Kifua kikuu. Kwanza ukisikia tu kifua kikuu unaonekana wewe umeathirika. Alafu kifua kikuu ya zamani sijui ilikuwaje.
Mhm.
Ilikuwa inakuja na mkanda wa jeshi. Do you remember, doctor?
Ndio, nakumbuka.
Unakumbuka? Yani ilikuwa ni kali, yani inaingia, yani ikikupata unatembea tu na vikopo, unatema mate, yani wewe ni kukohoa tu, unakonda, yani haki sasa hivi mimi hata yani mimi mpaka nasahau hivi kuna kifua kikuu bado kipo.
Ndio, kifua kikuu kipo kabisa, kipo.
Kweli? Makali yake kama vile vile vibakteria vimebadilika ni?
Bakteria ni wale wale ambao wamekuwa wakisababisha ugonjwa wa kifua kikuu.
Ne.
Ndio wale wale, hawajawahi kubadilika, isipokuwa tu kilichobadilika kwa sasa hivi ni kwamba jamii kidogo imepata mwamko, elimu
Unauelewa eh?
Ah.
zimekuwa zikitolewa katika mahospitali, katika jamii vile vile. Kwa hiyo hii imepelekea watu kuweza kujitambua zaidi, zile dalili watu wanazijua mapema na wanakuwa wanafuatilia vile vile matibabu mapema.
Oh. Anachukua oh. Ndo maana madhara yake yanakuwa sio makubwa kama ilivyokuwa zamani.
Kwa hiyo sio makubwa kama ilivyokuwa zamani.
Wewe unachezea kifua kikuu, acha sijui uko hujazaliwa. We, mimi naikumbuka TB ya zamani jamani. He, nyie ilikuwa ni balaa. Yani attention, yani ukoo mzima unajua jamani tuna ndugu yetu fulani anaumwa. Kwanza ulikuwa unyanyapaa pia ni mkubwa sana. Mtu akiumwa TB, yani ushirikiani naye kwa chochote.
Basi unatengwa na
Anatengwa kabisa, unajua anakuwa yuko peke yake. Kwa hiyo jamani, tupo kulitazama hilo. Kwa hiyo wale wenye akili kama zangu kwamba sasa hivi sio hivyo, mwenzangu ugonjwa upo. Tutapata elimu kutoka kwa Dr.
Shuaib Yusuf.
Shuaib Yusuf. Yeye ni mtaalamu, yani amebobea. Yeye ni mtaalamu zaidi kwenye masuala ya kifua kikuu pamoja na HIV.
HIV
Na tunafanya haya kwa sababu tarehe 24 ni siku ya kifua kikuu sasa duniani.
duniani.
Yeah. Kwa hiyo kabla ya hapo tunamuita ili aje tuangazie na tahadhari za kuzichukua ili kujikinga na ugonjwa huu wa kifua kikuu.
Kuchukua
Sana. Kifua kikuu kweli ina historia yake, na ukiangalia toka mwaka 1882 tarehe 24 Machi ndio 82
882.
1882.
Machi ndio mwanasayansi anaitwa Robert Koch alipogundua bakteria ambayo anakuwa anasababisha kifua kikuu, na huu ndio umekuwa msingi wa maadhimisho ya siku ya kifua duniani kila tarehe 24 Machi.
Kifua kikuu duniani.
Ndio.
Ndio. Na maendeleo yake yalivyo kwa sasa, baada ya kusikia hicho kisa chake, tupate mwendelezo kidogo ya.
Aha. Sawa sawa. Ni kwamba kwa kweli ukilinganisha kipindi cha nyuma, enzi hizo bado watu hawana elimu nzuri ya kifua kikuu, na sasa hivi kidogo ilikuwa ni hatarishi sana kipindi cha nyuma, sababu watu wengi walikuwa hawajapata elimu, walikuwa hawajui wafanye nini. Kwa hiyo ilikuja kama ni swala ambalo ni geni kidogo. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia, ni kwamba kwa namna moja au nyingine tayari watu wameweza kupata elimu, wanauelewa ambao ni mzuri zaidi kuhusu kifua kikuu sasa hivi.
Tunauelewa
Ndio.
Na nchi yetu ya Tanzania ni katika nchi ambazo naweza nikasema WHO inakuwa inaweka nchi kutokana na hatari zaidi. Kwa hiyo Tanzania nayo imewekwa katika zile nchi 30 ambazo kidogo kuna hatari ya maambukizi ya kifua kikuu kabisa kabisa.
Kweli. Mbona hao wanakuza mambo tu.
Na naweza nikakwambia kwamba takriban wagonjwa karibia 137,000 kwa mwaka wanapata maambukizi ya kifua kikuu.
Ni kweli. Hiyo ni duniani sasa.
ama Tanzania.
Kwa Tanzania wagonjwa wangapi, samahani idadi?
Nazungumzia Tanzania. Lakini naweza 137,000 wanakuwa wanapata maambukizi ya kifua kikuu. Lakini tumepiga hatua, na hata ukiangalia taarifa za mpango wa kudhibiti kifua kikuu na ukoma ya wizara, kidogo vifo vimeweza kupungua. Ukiangalia kwa mwaka 2020 kuja 2021, tumeweza kupunguza vifo kwa takriban asilimia 52. Kwa maana ya kwamba tulikuwa na karibia watu 50,000 na ambao wanakufa kwa kifua kikuu, lakini kwa ripoti ambazo zinaonyesha za mwaka jana ni watu kama 28,000 tu ambao ndo wamefariki kwa kifua kikuu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna mipango ambayo ni mizuri sana ya serikali kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwepo MDH kama mojawapo ambayo inashirikiana nayo katika kuhakikisha kwamba vifo vya kifua kikuu vinakuwa vinapunguzwa kwa watu kwenda kufanya vipimo na kuweza pale wanapokuwa wanaona kwamba hii ni dalili ambayo inaashiria Kifua kikuu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo watu wamepata hizo elimu sasa hivi na watu wanakuwa wanaenda katika huduma za kutolea matibabu.
Ndio.
Na dalili ni zipi? Labda ungetusaidia tupate kufahamu dalili za kifua kikuu.
Aha, sawa. Dalili za kifua kikuu ni zile zile ambazo tumekuwa tukizisikia siku zote, ni kwamba kukohoa zaidi ya wiki 2, japokuwa kwa watu wanaokuwa wanaishi na maambukizi ya VVU ni kukohoa kwa muda wowote, sio lazima wiki 2.
Hii ya kifua kikuu inakuwaje?
Ehe, kifua kikuu. Na
Ya kifua kikuu inakuwaje? Hiyo ya HIV.
ndio nasema kwamba
Yaani kama nimekuelewa HIV ni kwamba inakuwa non stop.
ukikohoa kwa kipindi cha wiki 2 mfululizo, hii ni dalili mojawapo ya kifua kikuu.
Wiki 2.
Okay.
Ukikohoa makohozi yakaonekana kuwa na damu, nayo pia vile vile ni dalili ya kifua kikuu. Kuwa na homa za mara kwa mara, kupungua uzito bila sababu yoyote ya msingi, lakini pia inapotokea kwamba unatokwa jasho jingi sana usiku, nayo pia ni dalili mojawapo. Sasa hapa katika swala la jasho jingi usiku, ni lile jasho mpaka unaona kwamba shuka limeloa.
Ndio.
Imeloa.
Kweli.
Ehe. Kwa hiyo hii ni dalili vile vile ya kifua kikuu. Yeah.
Mara mwingine tu ni nyama unene, uzito.
Ama siku hizi Dar es Salaam si unajua ni joto sana.
Ya, na Dar es Salaam kuna joto.
Usije ukapata joto la Dar es Salaam ukatokwa jasho alafu kama basi
Kahisi ni TB.
Nikapata jaka moyo.
basi joto lake na jasho linakuwa ni jingi kupita kiasi.
Daktari, nimesikia siku hizi pia kuna TB ya mifupa.
Ndio.
Labda tu tusaidie aina za TB.
Aha, asante sana. Kwa hiyo aina za TB ni kwamba tunakuwa na TB ambayo ni ya mapafu, lakini tunakuwa na TB ambayo ni ya nje ya mapafu.
Okay.
Nikisema nje ya mapafu sasa, ndio TB ambayo inakuwa inashambulia viungo mbalimbali kuanzia uti wa mgongo, tunakuwa na mpaka moyo, tunakuwa na figo, tunakuwa na tezi. Hivi vyote ni viungo ambavyo vinakuwa vinashambuliwa na kifua kikuu. Kwa hiyo tuna hizo aina mbili, ya mapafu na ya nje ya mapafu.
Kwa hiyo ya mifupa imetokea wapi sasa hii? Ambayo hata mimi nilishawahi kuisikia mwenzangu TB ya mifupa.
Aha, sasa umewahi kuisikia. Yote kimsingi ni kwamba kifua kikuu kinaambukizwa kwa njia ile ile ya hewa. Ya, lakini sasa aidha inaweza ikashambulia mapafu au ikaenda ikashambulia nje ya mapafu ambapo sasa ndo mifupa.
Kwenye mifupa. Okay.
Kunakuwa na viungo vingine vya mwili pia vinaweza vikashambuliwa.
Na uliposema kwamba uelewa umeongezeka katika kujilinda au uelewa umeongezeka katika kuchukua hatua pale mtu anapobaini kwamba nimepata hii maambukizi ya TB, au uelewa umeongezeka pale ulikuwa unamaanisha nini hasa daktari?
Ana hizi dalili.
Aha, nikisema uelewa umeongezeka ni kwamba kwa makusudi kabisa, yani elimu zimekuwa zikitolewa katika ngazi ya jamii, vile vile katika hospitali zetu. Kwa hiyo na hizi dalili za kifua kikuu zimekuwa zikipeperushwa, vile vile watu wanakuwa wanazijua. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu akiziona hizi dalili, tunawaona watu wanakuwa wanakuja hospitali moja kwa moja, wanakuwa wanachunguzwa, then wanakuwa wanafanyiwa vipimo pale ambapo inakuwa inastahiki.
Ndio.
Kwa hiyo vile vile naweza nikasema katika huduma zetu za kutoa afya, naweza nikatolea mfano wanaoishi na maambukizi ya VVU wanapokuwa wanakuja clinic, lazima achunguzwe kwa ajili ya kifua kikuu kwa kuulizwa haya maswali ambayo nilikuwa nayasema kama dalili za kuashiria kifua kikuu. Kwa hiyo hii imepelekea watu kujua kwamba aha, nikiona hiki basi naweza nikahisi kwamba nina maambukizi ya kifua kikuu.
Yeah. Kama unaweza ukakumbuka mwanzo wakati tunaanza nilizungumza ile lugha ile rahisi tu ambayo ni ya kimtani mtani kwamba sasa hivi sio kihivyo na nini.
Yeah, kwa hiyo
Nilikuwa nalenga pia kuweza kujua labda kama hivi bakteria, hivi ni bakteria au virusi?
ni bakteria.
Ni bakteria ndio wanaosababisha
Bacteria.
Anaitwa Mycobacterium tuberculosis.
TB. Aha, good. Nitaka kujua labda kama na wenyewe wana tabia ya kubadilika badilika kama walivyo upande wa corona, vile virusi vya ugonjwa ambao vinaleta uviko 19.
Hapana. Hapana, wao hawana hiyo tabia ya kubadilika.
Kwa hiyo ni wale wale toka miaka nenda rudi.
Ni wale wale bakteria ambao tumekuwa nao toka miaka nenda nenda rudi.
Miaka hiyo uliosema ya 1882.
882
82
Aisee.
tarehe 24 Machi.
Basi Mungu anatupenda jamani.
Yeah.
Unajua sasa hivi tuko wengi Tumeongeza, sina ambukizwa kwa njia ya hewa.
ya hewa ya.
Inaambukizwa kwa njia ya hewa.
Mungu yuko Tanzania jamani, hajawahi kutuacha.
Ndio.
Maana tulivyo wengi, tulivyoongezeka Watanzania tuko milioni ngapi?
Milioni 60.
Ya, lakini ukija takwimu kama ulivyosema tunaendelea vizuri, na maana ya kwamba tume nini, tunajitahidi.
Kweli. Yes.
Ya.
Kwa hiyo mgonjwa wa ukimwi yuko kwenye hatari kubwa sana ya kupata kifua kikuu.
Ndio. Nachoweza nikasema ni kwamba kama nilivyosema kwamba kifua kikuu kinakuwa kinaambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba unapishana na watu wangapi ambao unakuwa unavuta hewa, wanakuwa
Mwenzangu Kariakoo kule Shimoni kwenye madaladala humo.
Msongamano wa watu.
wanapumua. Sasa kwa nini HIV? HIV ni kwamba inakuwa inapunguza kinga za mwili. Kwa hiyo pale ambapo kinga za mwili zinakuwa zinapungua zikishuka, basi inakuwa inaipa nafasi kifua kikuu kuweza kuibuka vizuri.
Ndio. Ziko chini.
Na sio kifua nani HIV peke yake.
Oh.
Hata chochote ambacho kinaweza kikapunguza kinga za mwili. Hapa nazungumzia hata wenye saratani, nazungumzia wenye kisukari.
Yeah.
Chochote ambacho kinaweza kikapunguza kinga za mwili inakuwa ni sababu ya kupelekea vile bakteria wa kifua kikuu kuweza kuibuka na kuonyesha dalili.
Kinga.
Kwa kusema hivyo dokta, na maana wengi wanaweza wakawa wana hivi vibakteria vya kifua kikuu, sema wanajitahidi kwenye mambo kadha wa kadha, labda mazoezi, kula vizuri ndio inasaidia visitibuke.
Kinga kuwa imara.
Ngoja kwanza tutarudi uzungumze vizuri hapa.
Ndio.
Jamani, tuko na Dr. Shuaib Yusuf ongeza bando. Leo tunautazama ugonjwa wa kifua kikuu. Tunarejea. Yani tumemwalika hapa Dr. Shuaib Yusuf atusaidie, atukumbushe, maana bado unatisha. Yaani kwa mujibu wa dokta hapa anapozungumza, jamani, huo ugonjwa unatisha.
Yeah.
Madhara yake na makali yake yako vile vile. Ya, kama ilivyokuwa kwa miaka ile ambayo sisi tulikuwa tunasema kwa sababu ya uelewa kuongezeka, watu wanachukua hatua mapema.
Elimu, hatua, yeah.
Sasa kuna kitu likizungumza na mimi nikatamani kama uongee vizuri, uongee kwa kina zaidi kwamba hivi vibakteria vinaibuka zaidi, hivi vya TB vinaibuka zaidi pale kinga za mwili za mtu zinapokuwa ziko chini, labda kutokana na HIV ugonjwa au kisukari au ugonjwa gani mwingine ulitaja,
Chini. Sukari.
Hata saratani.
saratani kadhalika. Kwa maana hiyo hapo unataka kusemaje? Kwa mfano kwa yule anayekula vizuri, mlo balanced diet, mlo ambao uko ni kamili, labda mfanya mazoezi, anakunywa maji ya kutosha, hata kama akiwa navyo anaweza kawa yeye ni carrier tu.
Aha, sawa. Nilichokuwa najaribu kumaanisha ni kwamba kwanza ni pigilie msumari pale pale kwanza kwamba chochote kile ambacho kinaweza kikapunguza kinga za mwili, hii inaweza ikapelekea kama mtu vile vimelea vya kifua kikuu unavyo, basi inakuwa ni sababu ya ule ugonjwa kuweza kuibuka. Yeah, kwa hiyo pale ambapo kinga zinakuwa ziko madhubuti, basi wote tunakuwa tunaishi vizuri.
Kwa hiyo unakuwa wewe hauumwi lakini unawaambukiza tu wengine.
Hapana, sio kwamba unawaambukiza watu wengine. Na ili pia niliweke sawa, ni kwamba hata mgonjwa wa kifua kikuu uwezo wake wa kuambukiza ni ndani ya wiki 2 tu zile za mwanzo. Baada ya hapo, kutokana na matibabu akiwa anazingatia vizuri, anakuwa hana tena uwezo wa kuambukiza watu wengine.
Ambukiza.
Kwa hiyo ni kwamba sawa, anao ndio, lakini anaendelea na matibabu, hawezi akawa anaambukiza watu wengine.
Okay.
Yeah, ndio maana tunakuwa tunasisitiza zaidi ili mradi hawa watu tuweze kuwaibua na kuwabaini mapema, waweze kuanzishiwa matibabu mapema, ili mradi tuweze kupunguza ile kasi ya maambukizi ya kifua kikuu.
Ili kunusuru wengine. Shughuli. Na kuna chanjo hivi ya TB?
Hapana.
Hainaga chanjo hii eh?
Hapana, kwa sasa hivi haina chanjo, lakini kilichopo ni kwamba zipo dawa za kujizuia mtu asipate kifua kikuu.
Maambukizi.
Kweli?
Ndio. Na hii sana sana tunakuwa tunatoa katika huduma zetu za tiba kwa wale wanaoishi na VVU.
Ah, okay.
Sababu tayari ni mtu ambaye kinga zake ziko chini. Kwa hiyo manake uwezo wake wa kupata kifua kikuu ni rahisi mno na ni mkubwa.
Oh. Ni mkubwa.
Kwa hiyo wanapokuwa wanakuja tunakuwa tunawadodosa, akionekana kwamba hana dalili yoyote ya kifua kikuu, basi tunachofanya tunampa dawa za kumkinga asiweze kupata kifua
Kumkinga.
Hivi kumbe mtu anaweza akawa na HIV lakini asiwe na kifua kikuu.
kikuu. Ndio, inawezekana. Yeah.
Okay. Na sasa ile nadharia kwamba kila mwenye kifua kikuu ana
Sio lazima kwamba ukiwa na
Kifua kikuu na
HIV.
aha, sawa. Hii nayo sio sahihi.
Sio kwamba kila mwenye kifua kikuu ana HIV, hapana.
Ana HIV.
Na ndio maana sasa ukiangalia nilivyoeleza kwamba inakuwaje uhusiano wa HIV na kifua kikuu. Kwa hiyo tunajua kwamba tukikuona una kifua kikuu basi kuna uwezekano mkubwa kwamba kinga zako zimepungua. Basi sasa wagonjwa wote wanaokuja hospitalini na kuonekana kwamba wana kifua kikuu lazima pia tuwapime HIV.
Okay. Ndio.
Ya, ni sababu mojawapo ya kutaka tu kujiridhisha kwamba je, kuna uwezekano mkubwa kwamba anaweza kawa na HIV au la, lakini sio lazima kwamba mgonjwa wa kifua kikuu kwamba awe na HIV.
Ndio. Awe na HIV.
Hapana.
Okay. Good. Sasa kwa nini jamani hivyo vidonge msitupe jamani kama kweli mnatupenda?
Kwa ajili ya kutukinga.
Eti jamani. Sasa kwa nini mnavibania bania jamani kwa hospitali?
Sio kwamba tunavibania, na ndio maana tunaanza kwanza kwa wale ambao tumeridhika zaidi kwamba tunajua kinga zao za mwili ziko chini. Kwa hiyo basi tuwape dawa ambazo zinakuwa zinawakinga ili mradi wasipate kifua kikuu.
Ndio. Kwa hiyo mimi nikija pale dokta kwa mapenzi yangu tu kwamba nahitaji hivi vidonge mnipe niwe na meza, shida iko wapi?
Kwa ajili nijikinge na mimi.
Au haijaruhusiwa? Kuna miiko?
Hapana, yani sio kwamba kuna miiko, lakini shida nyingine pia inayokuja ni kwamba hizi dawa unapokuwa unazitumia pale ambapo hauna shida, au tuseme pia kwa mfano tatizo unalo ukawa unatumia dawa kwa namna unavyojua wewe, unakuwa kwa namna moja au nyingine unatengeneza usugu wa ile dawa.
Huna ugonjwa. Ah.
Sasa unajitengenezea mazingira ambayo sasa itakapokuja ukapata shida yenyewe unaweza ukajikuta sasa zile dawa sasa.
Oh, ukakosa sasa uwezo wa kutibu, nguvu ikawa haipo.
Yeah. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo tuna reserve zaidi kwa wale ambao kweli
Okay, good. Okay, wana shida. Good.
tumeridhika kwamba wana shida.
Na hivi TB inaweza kusababisha ugumba?
TB kusababisha ugumba. Aha, okay, sawa. Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba TB ya nje ya mapafu inakuwa inashambulia viungo vingi. Kwa hiyo hamna mahusiano bado ya moja kwa moja ambayo yamehusianishwa kwamba huyu kapata ugumba sababu ya kifua kikuu.
Ya moja kwa moja.
Ni vitu ambavyo bado vinafanyiwa uchunguzi zaidi.
Okay, kwa hiyo you cannot
Yeah.
Na hivi kipimo cha kifua kikuu, mtu anapimwa damu ama makohozi?
Aha. Kipimo cha kifua kikuu tunakuwa tunapima makohozi.
Ah, okay.
Na mimi sinaweza ngaenda kufanya check up, afu sijui kwa nini sijapataga hilo wazo.
Nakumbuka la kupima kifua kikuu eh?
Yeah, yani kwenda kufanya check up ya kifua kikuu kama ninacho ama la.
Aha. Aha, sawa. Sasa tunachofanya ni kwamba mtu aweze kutoa makohozi ili aweze kupimwa. Umeona eh? Ehe, au wengine kama mtu anakuwa anashindwa kutoa makohozi basi anakuwa anafanyiwa tunaita chest x-ray. Aha.
Ah.
Lakini sasa vile vile pia uwe na zile dalili ambazo zinaashiria kwamba una kifua kikuu.
Ah, okay. Kuna mtu mtu wangu wa karibu alipima alipimwa iko kipimo cha kifua kikuu na akaonekana ana kifua kikuu, akaanza kutumia na dozi, lakini ikawa inamdhoofisha zaidi mpaka iko kikaenda kwenye hospitali nyingine akarudiwa kipimo ikaonekana hana.
Yeah.
Hey.
I'm telling you.
Kashesh.
Shida inakuwa wapi?
Aha. Sasa ni kwamba pia inategemeana kwamba huyu mtu alitumia dawa kwa muda gani. Sawa eh? Kama nilivyosema kwamba ndani ya wiki 2 za mwanzo mtu ukimeza dawa vizuri unakuwa tayari upo katika hali ambayo kupona ni miezi 6.
Ah. Kwamba una uwezekano wa kupona.
Ah,
Lazima
Ah, good.
okay.
umeze dozi ya TB non-stop
Non-stop.
Okay.
kila siku, na ni dozi ambayo tunasema unasimamiwa.
Unaenda kunywa hospitali.
Na mara nyingi wanakunywa hospitalini, unaenda na maji yako pale
Ehe, sasa aidha utaenda hospitali au kama sivyo basi ndugu wa karibu pale, aidha anaweza akawa mke au mume au yoyote pale, sio kuchukulia.
naenda kuchukulia dawa.
Yaani unapokuwa una meza inatakikana kusimamie kwamba uwe unameza, sababu kila siku lazima umeze
Ah, okay,
Na hakuna kuskip kwamba ukishajiona una ahueni unaachana na dozi.
dawa ya Hapana. Sasa hayo ndio yanakuja kuleta usugu sasa. Ehe, kwa maana ya kwamba ikiibuka tena sasa yeah.
Maanake labda ikiibuka tena inakuwa amazing yani.
Hiyo inakuwa RIP tena.
Yeah.
Good. Unaiona wapi hatari kwa kumalizia, dokta?
Aha, sawa.
Tunapozungumza masuala ya kifua kikuu sasa, yani kwa huu mwenendo nao uona kwa Tanzania hii. Ngoma isambe.
Okay, sawa, asante. Labda kwanza nianze kwa kusema kwamba Kweli kifua kikuu kilikuwa ni ugonjwa ambacho kinahatarisha sana, lakini kwa sasa hivi kweli nguvu kubwa sana imewekwa katika kutokomeza kifua kikuu.
Ilikuwa? Ehe. Ndio.
Katika hilo kwanza naweza nikasema ni shukuru serikali ya Tanzania, lakini pia kuna hizi taasisi naweza nikasema tunalo shirika ambalo ni la Kitanzania la MDH, tunaita Management and Development for Health, ambayo naweza nikasema kauli yake mbiu ni kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na afya bora.
Kongole kwa serikali, ndio. Kwamba wanafanya kazi kubwa.
Sasa katika kujaribu kutimiza haya, imejikita zaidi katika kutoa elimu vile vile katika ngazi ya jamii, kutoa elimu mahospitalini, na vile vile imeweza sana kuweka miundombinu ambayo ni rahisi mno kumtambua mtu ambaye ana kifua kikuu mapema na kuweza
Sawa sawa. Ana vivi. Yeah, sawa daktari. Kwa hiyo wewe unaona hatari iko wapi labda kutokana na mienendo na nini?
Aha, sawa na
Unaweza kwamba yani hiki kisipoangaliwa inaweza ikatuletea mlipuko wa watu ambao wanaugua kifua kikuu.
aha, okay. Nachoweza nikasema kwamba kwanza ni katika kujaribu kupunguza yale ambayo yanahatarisha zaidi, ambao hilo nalo sasa hivi watu wana elimu nalo, kiasi kwamba kwa mfano kuishi katika maeneo ambayo yana mikusanyiko
Ya
Mlundikano
sana, mrundikano wa
watu.
shoga.
watu, hiyo nayo ni shida.
Kwa kweli hii Wizara ya Ardhi ifanye iendelee tu hiki inachokifanya kutupanga kwenye mipango miji kwa kweli.
Ehe. Na vile vile pia hata majumba ambayo tunakuwa tunaishi, kujaribu kuweka maeneo ambayo ni naweza nikasema ina ventilation nzuri, maanake hewa unakuwa ni mzuri zaidi.
Mzunguko wa hewa huo unazunguka. Shoga, shoga yangu Asha.
Haya yote yanapokuwa yanazingatiwa, basi pamoja na hayo ya kutafuta matibabu kwa mapema pale tu unapokuwa unaona dalili tulizozungumzia, basi inakuwa ni sababu kubwa sana ya kuweza kupelekea huu ugonjwa tukaweza kuutokomeza.
Ndio. Hivi tunaweza tukaumaliza kabisa usiwepo, ikafutika duniani.
Na ndio dira ambayo iliyopo sasa hivi kwamba kwa pamoja tunaweza tukatokomeza kifua kikuu.
Nchi gani imefanikiwa? Hivi nchi gani imefanikiwa kutokomeza?
Nchi za wenzetu huko kiwango kimekuwa ni kidogo zaidi, lakini kutokomeza kusema kwamba hamna tena kesi hata ya kifua kikuu,
Bado haijafanikiwa.
Ngumu.
Ila kasheshe ya Afrika.
aha, bado ni ngumu
Lakini kwa uwezo wa Mungu tunajitahidi, tutafika tu.
ya Afrika. Lakini hata Tanzania tunajitahidi sana, kama nilivyokuambia, tumeweza kupunguza vifo kwa asilimia karibia 52.
Ya. Kwa kweli.
Hili ni katika kuonyesha kwamba kweli mbele tunaona mwanga ambao ni mzuri zaidi.
Ushindi mkubwa. Wow. Tunakushukuru sana Dr. Shuaib Yusuf. Asante kwa kuja, umetushtua.
Asante.
Mara nyingine tunachukulia tu easy tu.
Je, tunachukulia poa poa.
Shosho. Yaani mtu unaona dalili afu wala hata haushtuki mpaka hali iwe mbaya ndio unakimbilia, wakati huwezi kujua sasa wangapi mnakuwa umewaambukiza.
Mpaka iwe mbaya. Zamani watu walikuwa wanajua kwamba labda ni kurogwa au ni ugonjwa wa kurithi.
Ndio.
Hatukuwa na uelewa kwa kweli.
Hapana, watu hawakuwa na uelewa.
Kwa kweli.
Kwa hiyo sasa hivi uelewa umekuwa mkubwa, nadhani mambo inasaidia kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Inasaidia. Alafu wenye nyumba jamani mjini hapa, hebu jamani, hata kama ndo chumba kimoja jamani, mjengeni vyumba vyenye nafasi jamani. Yaani kachumba kamebanana jamani, kadirisha kajela.
Akukadirisha sasa.
Jamani, mfikiriage na TB jamani wenye nyumba. Dr. Am I lying?
Kweli kabisa, uko sahihi.
Mara ushasikia mzunguko wa hewa lazima sasa chumba shoga yangu. Na mie ndoo za maji zimo ndani, majaba yamo ndani, viatu vimo ndani. Yaani chumba kama store. Hebu tujengeni vyumba vikubwa jamani, Tuepushane na maradhi kama ya TB.
Wamesikia, wamesikia.
Na pia labda kwa hilo ni kwamba hatuishii tu kwa yule mgonjwa ambaye tumembaini kuwa na kifua kikuu pale hospitali, lakini pia tunafanya jitihada kabisa za kufika kwake na kufanya
Ujumbe.
Okay.
kitu kinaitwa contact tracing, kwa maana ya kwamba wale anaokuwa anaishi nao pale na wenyewe pia wanakuwa wanafanyiwa uchunguzi ili kubaini kwamba na wao pia
Kama walishaambukizwa
Ama la
wako salama.
okay.
Ndio.
we.
Kwa hiyo ukiangalia hizi jitihada zote, maana yake kwamba tukibaini kwamba wewe una kifua kikuu then tukafanya hiyo contact tracing, basi
Lazima mje nyumbani.
Tracing.
inakuwa inasaidia pia vile vile pale nyumbani kujua kwamba je, hawa wanaoishi nao hamna yeyote ambaye
Wazima ama la.
Salama.
nimemwambukiza na wako salama.
Asante dokta.